Inaitwa Fiji,
There is one country called Fiji.
inaitwa Fiji.
It is called Fiji.
Ilikuwa ina uovu mwingi.
It was having a very,
Waliwahi kuua wamisionari,
they killed missionaries.
walifanya vitu fulani, nchi ikawa na laana fulani.
They did one, and that country had a curse.
Ile nchi
And that country,
magereza zilikuwa hazitoshi watu,
prisons were not enough for people.
wamejaa mpaka hazitoshi.
They were filled until they were not enough.
Haleluya!
Hallelujah.
Haina maana magereza kujaa ndio polisi wamefanya kazi.
It doesn't mean a prison to be filled means the police have done their work.
Maana yake kazi ya polisi imeshindwa kuwasaidia,
It means the work of police could not help them because they've already surpassed their level.
sababu imeshazidi kiwango. Sema amen.
Say amen.
Kukawa na uovu wa mauano huku na huku.
There are many evil of killing here and there.
Samaki waliokuwa wanapatikana ziwa baharini wakapotea, wale wazuri
And fish were found in the ocean were lost.
wakawa wanapatikana kwa shida.
They were found in very,
Wakilima mazao yanatoka madogo,
when they farm, they don't find anything.
wakadhani ni mbolea.
And thought it was,
Fanya chochote, hakuna mazao yanayofaa.
do anything, nothing was happening.
Karoti zinatoka ndogo.
And carrots were very small.
Haleluya!
Hallelujah.
Walipokaa watu wa Mungu wakakusanyika bila kujali madhehebu yao, lazima roho ya udini na udhehebu ianguke katika jina la Yesu Kristo.
When people of God said, and they gathered without caring their dominations, the spirit of domination and religion to fail in the name of Jesus Christ.
Huwa inazuia uamsho mkubwa katika maisha ya watu.
It stops revival in people's lives.
Mimi dini fulani, mimi dini fulani, dini yangu.
I am so and so, my religion.
Na usipoangalia unaanza kuiona ya kwako ni bora kuliko ya mtu yule mwingine.
And if you're not careful, you start to see other domination are more great than others.
Nataka nikwambie, hata ukiwa hapa haina maana sisi ni bora kuliko wanaabudu pengine popote.
I want to tell you, even when you are here, it doesn't mean that us, we are better than anyone who worships anywhere else.
Wote tunamwamini Mungu aliye hai.
All of us, we believe the living God.
Hello.
Hello.
Usije ukawadharau wengine.
Do not despise others.
Mradi anamwamini Yesu, mradi anamwamini Mungu, huyo ni mtu wa Mungu.
As long as they believe in Jesus, as long as they believe in God, that one is the person of God.
Sema amen.
Say amen.
Ikawa hivyo, kukawa na mambo yanaendelea mabaya.
And it was that, it was so. Evil things were continuing.
Watu wakaamua kuvunja dini zao pamoja na madini yao yote na dhehebu zao, bado kulikuwa na uovu.
And people decided to break their religion together with all their religion and their denominations. Still evil were filled.
Walipoamua kusema tusiangalie dhehebu wala dini,
And when they decided to say, let us not look at our religion or denominations.
haleluya, tuungane kwa maombi ya kumlilia Bwana.
Hallelujah. Let us join together and cry to the Lord.
Wakashika neno, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuomba, nitasikia toka mbinguni, nikisikia nitawasamehe,
And they hold on to the word. If my people who are called by my name, they will humble themselves and repent and pray, I will hear from heaven. And when I hear, I will forgive them.
Yes.
nikiwasamehe nitaiponya ardhi yao.
And when I forgive them, I will heal their land.
Yes. Yes.
Walilia bila kujali dhehebu wala dini, wote wakaungana kwa neno moja la maombi.
They cried without caring about their religion and denomination. All of them, they are joined together for prayers.
Yes.
Sema amen.
Say amen.
Wakati wanaomba,
And when they were praying, and suddenly, God
ghafla Mungu akasamehe ardhi yao,
Amen.
forgave, He forgave
akawasamehe na kuponya ardhi yao.
Amen.
them and healed their land.
Karoti zilianza kutoka
And carrots started yielding like a hand of a man.
kama mkono wa mtu. Karoti.
Yes.
Only carrots.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Baharini samaki zilizopotea zikarudi.
And in the ocean, the fish which were lost, they returned.
Mazao yakaanza kutoa mpaka wanashindwa kuelewa nini kimetokea.
And harvest started to yield. They could not even understand what happened.
Yaani uamsho ulitokea mpaka kwenye ardhi.
A revival appeared even to the land
Magereza yakakosa wafungwa.
and prison, and they lack prisoners.
Yaani gerezani unatafuta wafungwa.
In a prison, you are seeking the prisoners.
Magereza zingine zinafungwa hazina kazi.
In the prison, others were closed because they did not have anything to do.
Why?
Kwa nini?
Uamsho.
The revival.
Uovu unakufa wenyewe.
Amen.
Evil dies itself.
Fuatilia historia hiyo.
Just follow that history.
Fiji kulikuwa na mambo mengi, Mungu akawasamehe.
Fiji. There are many things, and God forgave them.
Amen.
Lakini baada ya kuvunja kuta za dini na kuomba pamoja.
After breaking the walls of religion and praying together.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.